Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi, turudi tena katika kipindi chetu. Najua umetulizana hapo, unafuatilia kipindi chetu. Mimi niko pamoja na wewe mpendwa mtazamaji kukupa habari ambazo zitakuwa ni faraja kwako, kama nyumba yako ina matatizo na nini, kwamba usiwe na wasiwasi, usihuzunike, ni kwamba ni mambo yanatakiwa yatatuliwe tu, lakini ni kawaida. So, mbona nyumba yangu mimi tu ndio ina matatizo kwanza? Hakuna bwana, kuna matatizo, kuna watu, kila watu inategemea na nyinyi wenyewe mlivyo. Kuna wengine wana matatizo kushinda kwako, lakini kutokana na wenyewe walivyo, ni siri, ni umo humo ndani. Siri ya mtungi ujue ni kata. Lakini ukimpata mwenzio ambaye kitu kidogo kiko nje, ndio maana unaona mambo yametoka nje, na haitakiwi hivyo. Nam, fahahu walhabibu sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Aisha radhiyallahu anha kama fi sahihain, madha yaqul? Inni la a'lamu idha kunti anni radhiya wa idha kunti alayya ghadba. Qalat faqult wa min aina ta'rifu dhalik? Qal amma idha kunta anni radhiya fa innaki taqulin la wa rabbi Muhammad, wa idha kunti ghadba qult la wa rabbi Ibrahim. Qalat qult ajal wallahi ya Rasul Allah ma ahjuru illa ismak. Muttafaqun alayh. Naam, maneno haya nyumba ya mwenyewe top. Rasulullah aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah kamsifu huyu bwana, akamwambia una tabia nzuri, lakini mambo yalikuwa hivi. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha kama ilivyokuja katika Sahihain Bukhari wa Muslim. Vipi? Amwambia Aisha, inni la a'lamu idha kunti anni radhiya, mimi najua ikiwa wewe umefurahi kwangu, umenifurahia, yani uko radhi na mimi, huna shaka, yani kwamba umefurahi, huna kitu rohoni mwako kuhusu mimi, najua. Wa idha kunti alayya ghadba, na pia ukiwa umenikasirikia una kitu kwangu mimi, najua. Aisha qalat, Aisha asema, faqultu, nikasema, wa min aina taarifu dhalik, hawajuaje? Hapa labda ndugu yangu Mbonde akwambia watu wenye dahlani zao waweza akakwambia hapa ni makosa, maana akasoma naha ukaishia kwenye dahlani tu, haja kukwambia makosa kitu ambacho wala si makosa, maana kaishia kwenye dahlani tu, hata mulhatul irabi hajausoma. Na hapa napo wa min aina taarifu dhalik, au wajuaje hilo? Mtu atakwambia mbona kuna min alafu kuna aina, mbona hakuzitafasiri na nini? Lala papo baba, ndio hivyo. Wa min aina taarifu dhalika, haya umelijuaje hilo? Wajuaje ewe Mtume kwamba mimi kama nimekukasirikia niko hivi na kama nina raha na wewe niko hivi? Mwambia qala, akasema Mtume, ama idha kunti anni radhia, ukiwa wewe huna tatizo na mimi, uko fit, uko una raha, fa innaki taqulin, wewe huwa unasema hivi au wanaambia hivi, la wa rabbi Muhammad. Allahu akbar, la wa rabbi Muhammad, yani hapana bwana, apa na Mola wa Muhammad. Wa idha kunti ghadba, ukiwa umekasirika basi husemi hivyo. Qulti, wasema hivi, la wa rabbi Ibrahim, hapana na apa kwa Mola wa Ibrahim. Qalat, akasema nani? Aisha. Qultu, nikasema ajal, ndio uko sahihi kabisa Mtume, kweli umejua, ndio hivyo hivyo. Wallahi ya Rasulullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ndio hivyo hivyo ewe mjumbe wa Allah. Ma ahjuru illa smak, mimi sihami ila jina lako, siwezi kukukimbia ya Rasulullah, siwezi kufanya ila tu naondoka kwenye jina lako naingia kwa jina la babu yako Ibrahim. La wa rabbi Muhammad sisemi, maana umeniudhi. Lakini nikisema la wa rabbi Muhammad naisema kwa sababu umenifurahisha. Lakini nikisema la wa rabbi Ibrahim sisemi la wa rabbi Muhammad, maana umeniudhi. Kumbe umeijua hiyo. Angalia haka ni kamgogoro hii tunapata picha kwamba kumbe pia watu wakasirishana, kumbe Mtume alikuwa akiudhiana pia na wake zake, kamgogoro kikatokea pia nyumbani. Umenipata? Sasa hapa kuna kitu fulani tunakipata. Wewe hapo nyumbani inatakiwa umuelewe mkeo, na wewe pia, wewe mwana wa kike inatakiwa umuelewe mumeo.
Kwamba akiwa vipi amekasirika, akiwa vipi amefurahi. Akikasirika usimfanyie nini, na akiwa amefurahi umfanyie nini. Na wewe mwanaume vile vile uwe na hii ni ya Mtume na sallallahu alaihi wasallam na mkewe Aisha. Haya yako wewe ni ipi? Yako wewe mwenzangu mimi nayo yangu, mkimwona tu mwambie sheghele, nikiingia tu ndani kuna nikikiona tunajua kuna kitu nikikiona tunajua leo hapa sinaziwa, watu wataka sasa sinaziwa leo mmechukiwa leo. Lakini kuna hali nikiona tunajua na mnajimwaga kwa raha zangu, najua leo hapa pembe zote raha imejaa. Sikwambii siri yangu bwana, na wewe mwenyewe pia wajua. Kwa hiyo yatakiwa ujue hilo. Na hii yote ni kwamba tunapata picha kwamba nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kulikuwa na vijigogoro. Ndio maana yakaja haya kwamba ukiwa umechukia najua, ukiwa umefurahi najua, kwamba kamgogoro pia kapo. Kwa hiyo makhala baitun min albuyut, hakuna nyumba ambayo inakosa migogoro. Kwa hiyo migogoro ya ndoa na utatuzi wake ndio maudhui yetu. Fuatilia vipindi hivi mpaka tutafika penyewe sasa pale kwamba limetokea hili, fanya hivi, na tutataja na sababu. Sababu za nini? Za migogoro. Kwa sababu watu wanasema usiangalie ulipoanguka, angalia ulipojikwaa. Ukiangalia ulipoanguka, kesho utakuta utajikwaa tena, utaanguka tena. Hii ni Africa TV, ambaye mko naye pamoja katika kipindi hiki ni ndugu yenu Abdurrahman Bakri Muhana, au kitaka kusema Muhina, sawa, babie wana, baba Kirwasha, babie Sheghele. Naam, si huyo tu. Wa hadha Ali radhiyallahu anhu amirul mu'minin rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu yughadhibu ihda sayyidati nisa'i ahli aljanna wa hiya zawjatuhu sayyidatu Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, wa yakhruju min albayt ba'da mughadabatihi laha wa yadhhabu ila almasjid yanamu fihi. Akhraja al-Bukhari min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala in kanat ahabba min hadithi in kanat ahabbu asma'i Ali radhiyallahu anhu ilayhi la Abu Turab wa in kana la yafrahu an yud'a biha wama samahu Aba Turab illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadaba yawman biha ghadaba yawman Fatima fakharaja fattaja'a ila al-jidari fi al-masjid faja'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatba'uhu faqal huwa dha mudtaji'un fi al-jidar fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wamtala'a dhahruhu turaba faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamsahu at-turaba an dhahrihi wa yaqul ijlis ya Aba Turab, ijlis ya Aba Turab. Ali radhiyallahu anhu, mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nduguye Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio ahlul fadli wassalah. Nyumbani kwake pia huyu naye kulitokea gogoro. Kwa hiyo hakuna nyumba inayokosa gogoro. Cha msingi ni kuyatatua tu yale magogoro. Gogoro latakiwa kutatuliwa, sio kuachwa, lakini gogoro ni lazima kutokea katika nyumba. Ali radhiallahu anhu, amiri lmuminina, huyu alikasirishana na mkewe Fatima radhiallahu anha. Naam, akatoka Ali akenda akajichambaza, kenda akalala kwenye ukuta huko kwenye msikiti, kwenda lala huko. Fajaahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaja kamjilia, alikuwa anamfuatilia. Faqal, akasema Mtume, huwa dha muttaji'u fi jidar, huyu hapa Ali kalala kwenye dari hapo, kwenye ukuta, kwenye kiambaza, kajichambaza kwenye kiambaza, kamkuta pale. Fajaahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaja mpaka kwa Ali pale sallallahu alayhi wasallam. Wamtalaa dhahruhu turaba, mgongo wa Ali Umejaa mchanga, maana alilala hivyo kajaa mchanga, ukawa na mchanga ule mgongo wake. Fajala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yamsahu turaba an dhahrihi wa yaqul, anafutafuta mchanga kwenye mgongo wa mkwewe, anafuta mchanga kwenye mgongo wa Ali radhiyallahu anhu, wa yaqul, na anasema, anamwambia ijlis ya Aba Turab, kaa Aba Turab. Kuni hiyo kapewa na Mtume, na alikuwa anapenda kweli kweli mwenyewe kuitwa Aba Turab, kapewa na Mtume. Ukipata wakwe ya namna hii, wakwe hawa nyi wakwe zetu muige, wakwe zetu muige namna hii. Na mimi pia yarudia, na mimi pia nitaiga mkwe wangu. Allahu akbar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu mtume huyu kweli ndio akuigwa. Mkwe enda mpango za wamevurugana na mwanawe, wamevurugana na mwanawe mpaka Ali akatoka nyumbani, maana kaudhiwa, akatoka akenda akajilaza kwenye mchanga huko. Mtume aja amtafuta Ali, akamkuta pale kalala ana mchanga, mkwewe yule ampangusa bwana. Allahu akbar, Allahu akbar. Wakwe zetu kweni hivi, nyi wakwe nyinyi, yatakiwa mwe hivi bwana. Amfuta mkwewe namna ya mwambia ijlis ya Aba Turab, Aba Turab bwana, kaa bwana. Ninachotaka kukizungumza kwamba gogoro pia lilitokea. Hebu angalia Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Fatima, nani asiyejua Fatima? Sayyida, ni sayyidatu. Katika hawa wanawake wa peponi yeye anaitwa ni sayyida. Alafu angalie na mumewe Aliyun radhiyallahu anhu, watu hawa waliosimamia Uislamu, waliozitolea nafsi zao, afe Uislamu uende mbele, ndio hawa. Lakini migogoro ilikuwa inatokea katika nyumba zao, lakini walikuwa wakiitatua. Kwa hiyo wewe usiwe na mushkil ukaona kwamba mbona nyumba yangu ina migogoro. Cha msingi hapa ni jinsi ya kuitatua ile migogoro. Naam. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, hebu sikiliza nao wahenga, kuna maneno nayo ya kusemwa. Kuna maneno watu wanasema, mahma rafrafati saadatu ala alhayati zawjiyya wa dhallalaha assalamu walwiam fa innahu la budda an yaqa baina zawjaini ba'dhu alkhilafat walishkalat allati la takhlu minha hayatun abada. Vyovyote maisha yatakavyokuwa ya raha hapo nyumbani mtakavyoishi wewe na mke na mumewe, pakawa na kivuli cha amani na mshikamano, hapana budi kupatikana migogoro ambayo itajitokeza. Baadhi ya migogoro lazima itajitokeza na matatizo, allati la takhlu minha hayatun abada, matatizo ambayo hayaachi kuwa katika maisha ya ndoa kabisa. Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa. Inshallah katika kipindi kijacho tutaendeleza kwamba migogoro inapotokea mke na mume wanatakiwa wafanyeje. Inshallah ni kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.